Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Ras wa Mkoa wa Pwani, taasisi hii inaitwa Miraj Tanzania na aliyeko mbele yako hapa naitwa Arif Yusuf Abdurrahman, ndo mwenyekiti wa taasisi hii Miraj Tanzania, pamoja na taasisi nyingine inaitwa Darul Irshad, pamoja na nyingine inaitwa Abdullah Aid. Zote hizi zinafanya kazi pamoja. Lengo na maksudio ni kuhudumia jamii, KHIDMATUL- UMMAH, kuhudumia jamii. Hata katika jamii kuna watu na watu wana mahitaji makuu mawili. Wanahitaji kupata chakula cha roho, lakini wanahitaji vile vile kupata chakula cha mwili. Na mwili kwa ujumla anataka malazi, makazi, lakini vile vile vyakula na matumizi mbalimbali. Sasa kwa ajili ya chakula cha roho tunatumia taasisi yetu ya Darul Irshad ambayo makao makuu ya Markaz Tablighi Kiwalani. Hiyo inafanya kazi ya dawa. Utakuta makundi yanakwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kulingania namna gani watu wapate kumjua Allah, kutekeleza amri zake na waweze kuwa na dini kamili katika maisha yao. Hasa chakula cha roho kikipatikana, tayari mtu anakuwa mzuri, anakuwa sasa yuko salama na anakuwa sababu ya salama vile vile. Kwa alhamdulillah kazi inafanyika, lakini kwa ajili ya chakula cha mwili sasa ndo taasisi hii ya Miraj Tanzania ikishirikiana na taasisi mbalimbali za nje ya nchi hasa Uingereza, tunakuwa tunafanya nao mawasiliano kutokana na hali inayokuwa imetokea mbele yetu. Kwa mfano sasa hivi tuna sikukuu hii ya Idul Adha, Idi ya kuchinja 2021. Tunafanya mawasiliano na ndugu zetu pale kwamba jamani, hapa Watanzania wako wengi, lakini ndani ya Watanzania wako mayatima, wako wajane, wako waliokuwa katika hali duni ya umaskini. Wakipata nyama zenu hizo mnazochinja huko, tukachinja huko hapa Tanzania, basi watapata kula hawa watu wote na watakuombeni dua. Kwa taasisi hizo zinafanya kututumia fedha sisi. Miraj Tanzania inafanya logistics zote au utaratibu wote wa kuweza kununua nyama na kuhakikisha wanaweza kupeleka katika sehemu husika hizo ambazo wameahidi. Ndio maana tumefika leo hapa Kibaha katika ofisi ya mkuu wa mkoa Pwani kwa ajili ya kushirikiana nanyi ili tuweze kuwafikishia hawa walengwa. Alhamdulillah, mshukuru sana mkuu wa mkoa, amelipokea jambo hili kwa mikono miwili na amenikabidhi kwa watendaji, na mashallah tumefanya vizuri ku organize mpaka wanyama wamefika na wamechinjwa katika pia mashallah, ambayo naona kama inafanana fanana na yale ya kwetu ya Dar es Salaam ya Vingunguti, lakini mkandarasi pamoja na rasi nikwambie bado nataka mjitahidi ili mtufikie kule. Yale kidogo yamekuwa makubwa zaidi, lakini mkandarasi ananiambia kwamba bado kuna phase sio ngapi anaendelea kujenga huko, lakini mkijenga nyinyi na sisi vile vile tutajitahidi tujenge ili mradi tuwashinde. Kwa alhamdulillah tunashukuru sana kwamba imekwenda vizuri na nyama kama unavyoziona hapa zimeshaandaliwa kwa ajili ya kuwafikishia hawa walengwa. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri watu wote ambao wameshiriki katika jambo hilo. Sisi tunafanya kazi hii na tumepata nguvu zaidi baada ya kusikia kauli ya mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuambia kwamba kazi iendelee. Sasa taasisi hii inaendelea na kazi. Kazi tulikuwa tunafanya na tunaendelea na kazi. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri nyingi mama yetu na serikali yote kwa ujumla. Asanteni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, ambapo taasisi hizi zote zinafanya kazi kutokana na yeye kushirikiana nao kwa wema kabisa. BAKWATA mkoa wa Pwani tumekuwa tukishirikiana sana na taasisi hii ya Miraj na Darul Irshad Islamic Center chini ya uongozi wa ndugu yetu. Kila mwaka amekuwa akitoa misaada mbalimbali kiasi cha uwezo ambao anajaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mwezi mtukufu wa Ramadhani amekuwa akitoa sadaka ya tende, hapati nyingi, lakini hicho kidogo anachokipata basi na yeye huwakirimu wale wafungaji, ikiwemo mkoa wa Pwani na ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kadhalika vichinjwa hivi katika mwezi huu wa mfungo tatu, amekuwa kila mwaka kile ambacho anakipata basi na sisi huwa anatupatia sehemu. Na mwaka huu biidhnillahi taala ameweza kutoa msaada wa ng'ombe kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Yeye ndiye aliyokabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Pwani, na yeye leo hapa yupo, kwa niaba yake yupo Mheshimiwa Ras Hajat Mwanaisha Kombo ambaye atatoa tamko la Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Arif na taasisi yake ya Miraj, wanafanya jambo ambalo ni la mahusiano, ni jambo ambalo la kuwasaidia jamii katika mambo mengi sana. Hakuna janga lolote ambalo linatokea Tanzania isipokuwa Sheikh Arif na taasisi zake zote huwa mstari wa mbele. Pakitokea janga la mafuriko pale Jangwani au maeneo mengine mikoani, hayapiti masaa isipokuwa tayari ameshakusanya vifaa na kwenda kutoa msaada. Ni jambo analifanya la kibinadamu sana. Kwa hivyo kitoo hiki kimetolewa kwa niaba ya kuwasaidia makundi maalum, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini wakiwa wamelengwa mayatima, ambapo wawakilishi wao wa vituo hapa wapo, lakini pia kuna walemavu, kuna wale wasiojiweza, wagane ambao wapo tunawaelewa, lakini basi na sehemu watapewa baadhi ya wananchi ili na wao wakapate muonjo wa nyama ya kuchinja. Kwa hivyo ninakushukuru sana, isiwe mara ya mwanzo na ya mwisho. Karibu sana mkoa wa Pwani, lakini pia taasisi yako kama inashughulika na mahitaji ya kijamii, mambo yanayohusiana na mambo ya shule, mambo ya visima, kama ulivyosikia tuna kilio cha maji ndani ya mkoa wa Pwani na wilaya mbalimbali, basi pia tukukaribishe katika uchimbaji wa visima, usaidiaji wa mambo mbalimbali ya kijamii. Hilo ni jambo ambalo linalihitaji ndani ya mkoa wa Pwani. Basi kwa niaba ya BAKWATA mkoa wa Pwani nikushukuru sana, na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki taasisi yako katika kufanikisha mambo ya kiroho na kijamii. Shukran lakum.
Ndugu zangu mlioko hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ni kwa maana Bwana Arifu na taasisi yake wangeweza kuleta ng'ombe, lakini watu wasiwepo. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na kwa niaba ya serikali napenda niwashukuru sana. Niwaombe radhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge hakuweza kufika katika shughuli hii, lakini kama alivyoeleza shekhe yuko pamoja na ninyi na ametupa maelekezo pia linafanikiwa. Amekuwa na dharura na shughuli nyingine, yuko pamoja na ninyi na anawashukuru sana. Lakini mimi kwa niaba yake ya nyama hiyo na kuweza kuhakikisha wananchi hawa wanapata, lakini pia kutoa shukurani za dhati kwanza kwa shekhe wetu wa mkoa kwa jinsi ambavyo amekuwa akitoa ushirikiano na serikali, anatoa huduma za kijamii bila kujali itikadi yoyote. Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa, ushirikiano katika mkoa huu wa Pwani. Lakini la pili, tunakushukuru sana ndugu yetu shekhe wetu Arif kutoka taasisi ya Miraji kwa jinsi ambavyo umetukimbilia. Tunajua kuchinja ni ibada, tunajua ungeweza kuchinja Dar es Salaam kama unavyosema, kule mna mashine nzuri kubwa na ungegawa kule na bado sadaka yako ingekuwa bado umeitoa. Lakini umeona hapana, wapo wananchi katika mkoa wa Pwani ambao nao wana uhitaji kama ulivyosema, wapo wajane, wapo watoto yatima, wapo wale wenye mahitaji maalumu, wapo wazee, ukaona nao waje wapate sadaka hii waweze kujumuika katika hii sikukuu. Tunakushukuru sana. Kwa niaba ya serikali sisi tunaishukuru taasisi yako na wewe mwenyewe binafsi, na hatuna la kukulipa. Sisi tunachowaombea nyote mlioshiriki katika jambo hili, Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri duniani na kesho akhera. Tunatambua mmekuwa mkitoa misaada katika maeneo mbalimbali, lakini katika shughuli mbalimbali. Sasa hivi tufanye, umekuwa ni mwanzo, na sasa Miraji katika mkoa wa Pwani haitatoka tena. Na maoni yako uliyozungumza ya kwamba mashine yetu haijakaa sawa, unajua hata mbuyu haukuanza, mbuyu pia unaanza kama nini? Mchicha. Sasa kaeni sawa. Nyinyi Dar es Salaam mmeshajifunga, sisi huku tunazidi kupanuka.
Hata viwanda mnaviona. Kwa hiyo tumeanza hapa, lakini mtashangaa ndani ya kipindi kifupi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amelenga kwa dhati kabisa kuhakikisha anawakwamua kiuchumi wananchi. Na kama nilivyosema pale awali, hakuna uchumi utakaonyanyuka kama hakuna viwanda wezeshi vya kuwawezesha wananchi kupeleka bidhaa zao, ambayo moja ya bidhaa yao ni wanyama, nyingine bidhaa za kilimo. Kwa hiyo mkoa wa Pwani tumejidhatiti kwa viwanda, na sasa hivi tunataka kuhakikisha zile bidhaa zinazotakiwa kwenda kwenye viwanda hivyo zinatoka kwa wananchi kwenda kwenye viwanda, ili kweli ile azma ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutaka kuwakwamua kiuchumi inaweza kufikiwa. Lakini mimi niwaombe, najua pia wapo wanaotoa zaka, na lengo la kutoa zaka ni kuwezesha uchumi kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amelenga. Wakati mwingine mbali na kutoa hizi sadaka, mtakapotoa zaka zenu, sisi tunavyo vikundi, wapo vijana wanaohitaji kuwezeshwa ili nao wajikwamue mitaji mbalimbali. Tunajua wakipata mitaji na wao watatoka, na zaka zenu tuna uhakika zitakuwa zimefika. Lakini kwa wananchi mlioko hapa, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kila mtu anaweza akamsaidia mwenzake na akaweza kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Unachojua vitabu vyote vinasisitiza swala la kutoa ili wewe upate baraka, lakini pia umwezeshe mwenzako lile hitajio tuliloambiwa la kimwili, achilia mbali lihitajio la kiroho. Basi mimi nawatakia kila laheri kwa niaba ya serikali, nawashukuru sana sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri. Asanteni sana.